Ezekieli hiyo sura ya 17. Msomaji wangu mzuri, na kuomba sasa tuende kwa pamoja tuangalie mambo yaliyoko hapa. Kuna mambo ambayo kwenye ulimwengu wa dunia hii yanawachanganya watu. Wiki iliyopita tuliangalia habari ya nyota ngapi?
Nyota mbili.
Nyota ngapi? Kama nakumbuka vizuri. Nyota ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Alfajiri.
Asubuhi. Nyota ya pili ilikuwa inaitwaje?
Nyota.
Nyota ya alfajiri. Ambayo tukaona hizi nyota, moja ile asubuhi ilikuwa inamwakilisha nani?
Yesu Kristo.
Yesu mwenyewe. Na nyota ya alfajiri ilikuwa inamwakilisha nani?
Shetani.
Shetani mwenyewe. Sasa watu wameshindwa kutofautisha kati ya nyota hizi mbili. Wanafikiri ile ya alfajiri, wanafikiri ya nini? Ni asubuhi, wanadhani ni Yesu Kristo. Kumbe ni nyota ya alfajiri ambayo ni nani? Shetani. Maana hiyo nyota ya alfajiri tukaambiwa pia na maandiko ya kwamba ilikuwa inawaka kama nani?
Taa.
Kama taa. Na kumbe neno la Mungu ni nini?
Ni taa.
Ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. Sasa usipokuwa makini unaweza ukawa umekumbatia nyota ya alfajiri ukidhani ni nyota ya asubuhi. Maana yenyewe kwanza ni nyota, halafu inawaka kama nini? Kama taa. Na ndio ulimwengu wa madhehebu mengi duniani hapa leo umechanganya ukashindwa kuelewa, umekumbatia nyota ya alfajiri ukidhani ya kwamba umekumbatia nyota ya asubuhi ambaye ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Kila mtu ukimkuta anakuambia nimeokoka na nampenda Yesu, lakini ukimwona mambo anayoyaishi, anaishi mambo, anafuata maagizo ya nyota ya alfajiri ambayo ni nani?
Shetani.
Shetani. Hafuati mambo ya nyota ya asubuhi ambayo ni nani? Hapa kuna umakini sana wa kuangalia, maana cha kwanza zote ni nyota, halafu zinawaka. Unajua wakati wa Kakumba, unakumbuka wakati ule wa dhahabu zile Kakumba, unakumbuka? Zilikuwa zinauzwa watu, unakuta mtu ameangusha, unakuta mtu anakuwa na nani tu hivi, anakuwa na dhahabu fulani lakini ni feki. Ilikuwa Kakumba ni feki, lakini imeandikwa kabisa pale kwamba dhahabu yenye thamani ya milioni 150, kipindi kile kuandika hivi au zaidi ya hapo, nategemeana kutoka Mwadui. Na iko siri kabisa, imetengenezewa kitu fulani hivi, iko safi, ukiangalia unajua hii ni nini. Sasa watu walitumia kufanya utapeli sana, watu ambao hawajui nini dhahabu halisia, watu ambao hawajui dhahabu halisia, walipoona tu madam inang'aa wakajua ni mimi ni nini, umaskini kwa heri. Nakumbuka rafiki yake na askofu hapa aliibiwa mtu mmoja, akaibiwa baskeli yake mpya. Akakutana kwa jamaa fulani tu, akamwambia huyo baba, akamwambia tena mwalimu, sikuwa makini. Haijalishi wewe ni msomi, unaweza ukaibiwa na usomi wako. Tena kwa mwalimu. Kajamaa fulani kakutana naye, halafu kamevaa vibaya vibaya tu, manguo mabaya mabaya, hawavai vizuri. Tena unajiweka kwanza kwenye daraja la ushamba ushamba fulani hivi, kama vile hawajui kama ni kitu gani hiki. Kwa hiyo anakuja akamwambia, kamuona kampata, baba, kuna kitu hapa nimeliona hapa hivi, sijui ni nini. Kuna ajali imetokea ajali kule chini huko. Kuna gari imepata ajali kwa nani, Land Rover, gari fulani imepata ajali. Kulikuwa na wazungu humo ndani kwenye ile gari. Sasa niamini kama nilikuwa nimefika pale, gari imepata ajali pale, vitu vilikuwa vimesambaa sambaa hapo, nikachukua kajiwe fulani hapo. Sasa naona kama kimaandiko kama hebu nini hiki? Yes, ni mwalimu. Anasoma hapo ni almasi kutoka wapi? Mwadui. Thamani milioni 150. Halafu iko siri sasa imewekwa vizuri hapo inang'aa, iko safi. Hapo anamwambiaje? Hii ni dhahabu, hii ndio dhahabu hizi. Kanifanya hivi. Eh, ndio wenyewe. Sasa mimi hapa sasa mimi nipeleke wapi mimi? Kwani wakati tunauziwa hapa wapi? Yaani katika shamba ile anajua kila kitu.
Akamuingiza sasa wapi sasa mjini. Akamwambia sasa mimi nitaipeleka wapi? Wewe nipatie mimi hela kidogo mimi nifanyeje? Akamuomba hela fulani, wewe nipatie hela fulani mimi wewe ukauze huko. Sasa mimi nipeleke wapi? Mimi na njaa hapa, wala sijala. Akaomba hela kidogo. Kile hela kaliyoomba akatoa ikawa imepelea. Wale kama sasa basi niachie basi nani baskeli tupige sasa kwenye baskeli. Sasa maanisha basi chukua na baskeli. Akachukua mpaka nini? Akachukua mpaka baskeli. Akajiona yule mwalimu ya kwamba sasa umaskini namna gani? Kwa heri. Mimi sasa habari ya walimu naenda kuandika barua ya kufanya nini? Ya kuacha nini? Ya kuacha walimu. Kumbe umaskini ndio unaanza upya. Nakwambia, akaja kwa askofu kifua mbele, anamwambia rafiki yangu, yaani mimi nataka nikwambie jambo fulani. Niambie rafiki yangu, yaani nataka nikwambie, yaani nataka nikwambie nini? Si uniambie mimi umaskini kwa heri rafiki yangu, bye bye. Umekuwaje ndugu yangu, rafiki yangu, umekuwaje? Nakwambia mimi sio mwenzako sasa hivi, mimi umaskini namna gani? Kwa heri, bye bye. Sasa kuangalia yuko katika hali ya nini? Ya kawaida. Kwani umekuwaje? Mimi sio mwenzako. Akafanya nini? Akatoa nini? Akatoa mfukoni sasa nini? Almasi. Anamuonyesha, anamwambia, angalia hapa. Angalia namna gani? Angalia hapa. Ila anaangalia, anaona kweli inafanya nini? Kweli inang'aa. Kweli imeandikwa ni nini? Ni almasi. Kweli imeandikwa ina thamani kubwa. Lakini askofu akamwambia, rafiki yangu, umepigwa. Hii sio yenyewe hii. Hapo umepigwa. Hamna, ni kweli yenyewe kabisa hii. Kuna wazungu wamefanya nini? Wamedondosha. Hamna, hapo umepigwa, umeibiwa. Hii ni feki. Nilikwambia asubuhi ya leo, sio kila kinachong'aa ni nini? Ni nini? Alipokuja kushituka kweli, akajua nimefanya nini? Nimeibiwa. Nataka nikwambie ya kwamba yaani baskeli yake alianza kuitafuta mpaka mfukoni. Baskeli yangu imeenda wapi? Eh? Hivi maana nimeibiwa baskeli yangu jamani. Anaingia mpaka namna gani? Mpaka mfukoni. Baskeli imefanya nini? Imetembea, imeenda. Maana vyote vinang'aa. Hapo ndipo watu huwa wanaibiwa. Hapo ndipo watu wameibiwa sana. Na leo kwa eneo la Mungu wameibiwa sana. Maana kila anayekuja anakuja na nini? Anasema tusome Biblia. Na kwa nini mtumishi wa Mungu? Nenda kwa maskofu, nenda kwa wachungaji kama sisi wanaojua neno la Mungu la kweli, wakague hilo neno, hiyo imani ulionayo ni feki ama ni original. Ndio maana tuko mahali hapa kufanya uchunguzi, kukagua ya kwamba hili neno, hiyo imani uliyoipokea, hiyo dhahabu ulionayo ni ya kweli ama ni feki ama umeibiwa.